Sisi tudumu nayo mpaka mwisho wa juhudi zetu, lakini pia watakaofuata baada yetu waendeleze mpaka siku ya Kiyama. Haya ni mambo ya kheri, ndugu zangu. Hapa tumekuja kwenye ufunguzi wa hadhara ya kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumekuja kwenye ufunguzi wa hadhara ambayo inasimama katika mahali pa ilmu. Kama tunavyoona tuko katika madrasa hii, tumekaa katika baraza ya madrasa. Maanake ni kwamba hadhara hii moja kwa moja inahusika na madrasa hii. Kwa hiyo ni hadhara ya kielimu, na kama utaratibu wetu ulivyo ni kwamba katika ratiba lazima utakuta kipengele kinachohusiana na elimu, itakuwa ni maonyesho, kwingine mpaka tahfidhul Qur'ani, watu mashindano. Zote hizi ni katika kheri, na tumuombe Mwenyezi Mungu atudumishe juu ya kheri hizi. Ndugu zangu, mambo ya dini ni magumu sana, lakini ni haki yake kuwa magumu. Mambo ya dini ni magumu kuyasimamia, na katika yaliyo magumu sana ni masuala ya kielimu. Mambo ya kielimu ugumu wake unakuja katika sura nyingi. Katika mambo ambayo ni muhimu katika dini yetu ni masuala ya elimu. Ikiwa dini ni ngumu na uti wa mgongo wake ni elimu, basi lazima masuala ya kielimu kuyasimamia yawe magumu. Nimesema kwamba mambo ya dini yana haki kuwa magumu, ni kwa sababu jambo lolote lililo na thamani halipatikani kwa urahisi. Hebu tuangalie katika mambo ya kidunia tu, namna gani watu wanatajirika kwa upande wa mambo ya madini, madini ya vito yale na nini, tanzanite, almasi na vinginevyo, dhahabu. Watu wanatajirika sana kule na kwenye utajiri, sio mpaka kijiwe kidogo tu ukikiuza wewe usha uchina, wanasema vijana. Lakini hebu niambie zinapopatikana kwa tabu, mpaka watu waingie chini huko kabisa, mara wameporomokewa na ardhi imewafunika, au lulu inapatikana baharini mpaka mtu azamie chini kabisa. Na pia sio kila bahari inatoa lulu. Sijai kusikia katika bahari yetu hii kama kuna mtu katoa lulu. Na maana ni vitu ambavyo vinapatikana kwa tabu, hivyo ni vitu vya kidunia. Je, jambo ambalo hilo ndio lina thamani kuliko vitu vyote? Uislamu ndio kila kitu, dini ndio kila kitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni dini ndio itakayotupa kufaulu duniani na akhera. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa yeye ni rahmatun lil alamin, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukupeleka ewe Muhammad ila hali ya kuwa ni rehema kwa walimwengu. Rehema kama tunavyofahamu ndio msingi wa kila neema. Neema zote tunazozipata duniani na neema tunazozipata akhera zote ni kutokana na rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana katika sifa zake akajiita Arrahmanu Arrahim. Yeye ni Rahmani katika ulimwengu huu, anawaneemesha watu wote, anawaneemesha walio wema na anawaneemesha walio waovu. Na yeye ni Rahim, atawaneemesha watu wema akhera. Sasa ikiwa neema zote zinatokana na rahma, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyeambiwa ni rahmatul lil alamin, basi yeye ndiyo chimbuko la neema zote. Na tukiangalia yeye kaleta nini katika ulimwengu huu? Hakuleta ila dini ya Uislamu, hakuleta ila sheria za Kiislamu. Dini ya Uislamu, sheria za Kiislamu, Tukiziishi maana yake ni kwamba rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam itakuwa imetunufaisha. Kwa maana hiyo tutapata neema za duniani na akhera. Kwa sasa jambo kama hilo ni lazima kulipata liwe gumu, sivyo wangepata watu wote, aliyejitahidi na asiyejitahidi. Na kitu kikishapatwa na watu wote chawa hakina thamani. Kama mtu alala usingizi tu kutwa kucha, alafu akiamka kitu hiki hapa anacho, kitakuwa na thamani hicho? Kwa ndio maana mambo ya dini ni magumu, na sasa hiyo dini yenyewe inapokuwa ngumu, sasa mambo ya elimu ndio ni magumu zaidi. Huwa tunalalamika kusema kwamba walimu wa madrasa wanaishi maisha magumu, walimu wa madrasa riziki zao zinapatikana kwa tabu, walimu wa madrasa hawaangaliwi. Lakini sisi tulitarajia kweli walimu wa madrasa waishi juu juu, kwamba yani wamebebwa juu juu namna hii kwa starehe. Sasa ungemjua nani mwalimu wa kweli na mwalimu wa uongo, wasingejulikana. Matapeli wote wangekimbilia madrasa, watamaa, wafisadi wote wangekimbilia madrasa. Je, kungekuwa na dini? Kusingekuwa na dini. Kwa kwanza, hii ni maalum kwa walimu wa madrasa. Nyie mle mkipata tabu, basi kazaneni. Wewe mwalimu wa madrasa, wewe kila utakavyoteseka, lakini ujue ndiyo kazi yako hasa yatakaoteseke. Sivyo mngejaa kwa madrasa nyinyi na wengine wasiofaa. Na ndio hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuishi kwa starehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa afikia hatua akaweka kanzu yake ya chuma rahani akopeshwe. Tena sio kwamba akopeshwa pesa ende akanunue nini ngamia mzuri, maana siku hizo ngamia ndio magari, sio? Au farasi, akanunue farasi mzuri atembelee. Enda kuopa chakula. Yafikia Mtume wa Mwenyezi Mungu enda kuopa chakula. Sasa sisi leo tukope nini? Tunataka tukope zaidi ya chakula kama kipo. Kama kuna kitu hicho chahitajika sana kushinda chakula na mtu akadhiki ukikosa, inatakiwa sisi tukope hicho. Kwa kila tutakapopata tabu tujue kwamba ndio kazi yetu inavyotaka, lakini kwa upande mwingine ni mtihani pia kwa wale jamii yetu. Si kwamba kwa sababu kazi yetu ni ya dhiki basi wao ndio watakiwa wakae tu wajiachie, na wao watakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Ehe, nyinyi mlikuwa mna ustadhi pale akiwasomeshea watoto wenu, je, mliishi naye vipi? Maisha yake mliyatazama vipi? Kwa nini alikuwa analala na njaa, nyinyi mwashiba majumbani mwenu? Kwa nini ilikuwa wake zenu nyinyi watu wa chango zote huko kwenye familia zao, wake wa mwalimu yule alikuwa, mke wa mwalimu yule alikuwa hatoi, na kama wanawake wengi walikuwa hawatoi? Ndio hizo hivyo wazee. Sisi tukaondoka hapa tukasema kwamba kumbe ni kazi yao walimu watakiwa wapate dhiki. Hiyo ni kwa sisi wenyewe, sisi wenyewe walimu sisi ndio takiwa tuiangalie ile dhiki kama ni sehemu ya kazi yetu, na ukiivumilia ile dhiki basi maisha hufunguka. Tena kwa hali iliyo ya ajabu kabisa, unaweza ukawa na watu wanaokupiga vita wewe katika kazi yako. Sasa usije ukapigwa vita na wale wale ambao ni viongozi wako, pengine ni wazazi wa watoto wako, ukaona wapigwa vita alafu ukaacha madrasa ukakimbia, wewe utakuwa ushajipa shida tayari, kwa sababu hutakuta madrasa hiyo yani wewe starehe. Kwa mfano utakuta mtu akwambia, bwana ustadhi, nitafutie mahali pazuri pazuri bwana pa kusomesha. Ukiona mahali pazuri bwana, hebu niambie bwana, nikasomeshe bwana, nipeleke mimi. Mtu akishaniambia hivyo, tunajua huyu sio msomeshaji, wala huyu kazi hii haimfai. Alitakiwa yeye ende akasome University of Dar es Salaam huko, akatafute kazi nzuri, ofisi nzuri, lakini kwa kazi hii utafuta mahali pazuri. Mahali pazuri wapatengeneza wewe mwenyewe. Wapatengeneza vipi? Uvumilivu wako katika kazi ya kusomesha ndio utakaotengeneza mahali pazuri. Wewe vile ukipigwa magongo, ukipigwa vita, ukirushiwa Hujitambui pengine au umelipuka, yatokea haya kwa walimu. Sasa wewe ukishaona hivyo, basi rudi kwa shehe kule. Shehe bwana, moja mbili tatu, kaa tukupige misomo, kaa tukufanyie haya na yale. Hali ikikaa vizuri, rudi pale pale, mwambie tu shehe, sasa bwana, nipe sasa zana za kwenda kuishi pale, nipe kinga sasa. Basi unapewa zana, unarudi unasomesha. Mwisho wa siku utakuja jikuta pale mahali, bora uwe na ikhlasi. Vitu viwili, ikhlasi, subira. Ukishakuwa nayo hiyo basi, wewe mwisho wa siku utakuta mambo mazuri. Hivi ndivyo inavyokuwa, na mambo mazuri yanakuja kwa mwalimu kulingana na riziki Mungu aliopangia. Inakuwa mambo yako mazuri leo, takiwa uwe na pikipiki mpya utapata, uwe na nyumba self contained utapata. Mambo yako mazuri, una nyumba ya kawaida tu, lakini ni riziki ya watoto wasome, wafanyeje, utapata. Yaani hivi hivi kama vile watu wengine wanavyopangiwa maisha yao. Watu wengine sio kwa walimu pia wamepangiwa maisha yao, si wamo watu si walimu, lakini wengine matajiri, wengine maskini, wengine wajomba hawa hawa walimu, si watu, si hivyo hivyo. Basi na sisi walimu pia ni waja wa Mwenyezi Mungu kama wao. Kwa kazi ya kusomesha ni ngumu, ifanyeje? Wewe amua tu kwamba mimi nitakufa hapa kwenye hii kazi, na kama wanafunzi pia uletewi, tafuta njia tu za kuwapata. Wewe ukipata hata watatu tu, dumu nao hao hao, na ukiona wanafunzi wako mjini pia huwapati, katafute huko kama vijijini kwenu ni wapi, watu mlikaa nao pale nyumbani kwenu, pale pale nyumbani kwako, ongeza watu wa kuwapa ugali hata watatu tu, somesha hao hao, alafu utakuja yaona baadaye. Kwa hiyo wengi katika waalimu waliofaulu ni kwa subira zao na ikhlasi zao. Wewe kama huwezi subira, huwezi ikhlasi, mzee wewe mwalimu huwezi. Kwamba kidogo dhiki, mzee ukimbilia Dar es Salaam, unatafuta madrasa Dar es Salaam, unasomesha tuition leo juma hii, kesho ile, kesho ile. Kuna watu waishi mjini kule kuanzia asubuhi mpaka jioni, anazunguka kwenye majumba ya watu. Tena sasa sio kuanzia asubuhi, kuanzia mchana, maana watoto washarudi shule, atoka nyumba hii ingia ile, atoka ile ingia ile, atoka ile ingia ile, pale anapata 20,000 kwa mwezi, pale 30, pale 50, akizikusanya zaisha kwenye daladala zote. Sasa wewe utafuta nini huku? Si ungekaa kule kule. Haya mambo magumu, ungetafuta hata kijishamba ukalima muhogo basi, ikawa kile chakula chapatikana, mambo mengine yatakuja yenyewe. Kwa wazee, kazi ya dini ni ngumu na kazi ya elimu ni ngumu. Kila mtu acheze nafasi yake. Mwalimu kama mwalimu, yeye asimame imara kuelimisha, kusomesha, na ajue kwamba yeye ndiyo kioo cha jamii. Akiyumba yeye, jamii imeyumba. Lakini na wazazi na viongozi na sisi tujue kwamba tuna jukumu kubwa la kuziendesha hizi madrasa, na katika kuziendesha majukumu yetu hasa ni matatu. Jukumu la kwanza ni ile madrasa yenyewe, tuhakikishe kwamba ina mazingira mazuri, sio madrasa ya kuja sisi twatizama. Jukumu la pili ni yule msomeshaji, tuhakikishe kwamba tunaenda naye vizuri, hata kama hali zetu za kiuchumi ni ngumu, lakini tugawane naye hiyo tonge moja. Hata kama maisha ni magumu, lakini hilo tonge moja tugawane naye basi. Basi kama hilo tonge pia huna, muonyeshe, mpe yale mapenzi yako, sio basi bughudha wewe na mwalimu, bughudha kweli kweli, wakongoja akosee tu upate pa kushika na kusema. Alafu jukumu letu la tatu wazazi ni kuhakikisha watoto wetu wanakwenda madrasa, wanadumu madrasa, wanapata kila kinachohitajika madrasa. Kwa kufanya hivyo, basi tuna majibu ya kujibu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama hatufanyi hivyo, basi tujue kwamba tuna kesi ngumu sana ambayo majawabu yake ni magumu mno. Sasa kila mmoja wetu atakiwa amwelimishe mwanawe, amfundishe mwanawe yeye mwenyewe. Na katika sisi Kila mtu aweza kusomesha. Wengine elimu hakuna, wengine ipo elimu lakini nafasi hakuna. Anaye kucha uko baharini, kutoka baharini wapeleka samaki wako mjini, ukirudi umechoka, walala, waenda tena baharini usiku, utamsomesha saa ngapi mwanao? Lakini hawa waalimu hawa wafanya kazi ambayo jukumu ambalo ni letu sisi, na ndiyo maana tutakwenda kuadhibiwa kwa hawa kushindwa kusomesha watoto wetu. Mungu atuwafikishe tuwe katika wanaosikia maneno na kuyatenda na kutendwa na kuyawacha na kuachwa. Walkamalu billahi wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam.